Mpenzi mtazamaji wa AC Company TV, chaguo la wengi kufuatilia nakala yetu ya asubuhi ya leo ya habari nyumbani. Habari nyumbani ni nakala inayokupatia nafasi wewe mtazamaji wetu kufuatilia habari zinazoendelea katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hasa zile za waasi wa M23 wakipambana vitani na jeshi la Kongo wakiungana na wazalendo. Leo hii tutakupa nafasi kupata taarifa kemkem mbalimbali kutoka huko kwenye uwanja wa mapambano. Nini kinaendelea leo tarehe 30 mwezi wa 6 2025, siku ya Independence, siku ya uhuru. Ungana nasi mwanzo hadi mwisho upate taarifa hizi, na baadaye usikose kucomment wala kushare na kuwataarifu watu wengine.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.
Tunaanzia taarifa zetu upande huu, kama unavyoona kwenye video hii ni kwamba hali inaendelea kuwa tete katika uwanja wa mapambano, huku waasi wa M23 wakipambana na jeshi la Kongo wakiungana wazalendo. Wazao wazidi kuonyesha ushujaa wao wa kuwateka mateka wengi wa M23. Taarifa zinazotuletea sasa hivi ni kwamba licha ya mkataba wa kutafuta amani kati ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na jeshi na nchi ya Rwanda, huku nchi ya Marekani ikiingilia kati baada ya kusainiwa, lakini katika maeneo ambako kuliko waasi wa M23 na wazalendo wanapambana bila kujali makubaliano hayo. M23 wavamia mgodi wa Twangiza. Kampuni yatangaza uvamizi kinyume cha sheria na kulaani uhalifu wa kiuchumi. Katika habari zetu tulizokupata katika asubuhi ya leo ni kwamba kampuni ya madini ya Twangiza Mining iliyoko mkoani Kivu Kusini imetoa taarifa kali ya kulaani kile inachokiita uvamizi haramu wa eneo lake la kazi. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa tarehe 27 Juni 2025, kampuni hiyo inasema kuwa kundi la watu wanaodaiwa kuwa wa Rwanda wanaosaidiwa na waasi wa M23 wamechukua kwa nguvu eneo la mgodi. Uongozi wa kampuni hiyo umesema tukio hilo ni aina ya uhalifu wa kiuchumi wa hali ya juu na umetaja pia kuwa ni jinai dhidi ya ubinadamu. Tutaendelea kufuatilia kwa karibu hali ya usalama Kivu Kusini na maeneo ya mashariki ya DRC. Moja kwa moja pia tuelekee katika jiji la Baraka huku tarafani Fizi ambako makamu wa gavana wa jimbo la Kivu ya Kusini Mheshimiwa Elakano alipofanya ziara yake, na hapa tunakuletea sababu. Nini ilikuwa sababu ya ziara yake katika jiji la Baraka? Huyo hapa anaeleza katika mkutano na waandishi wa habari.
Tulifika salama tangu jana hapa Baraka na tunashukuru mapokezi ambayo tulioandaliwa. Ya pili, namshukuru pia Mheshimiwa Liwali Jean-Jacques Purusi ambaye ilimpendeza kunituma huku na alinituma na une forte délégation juu ya kukia kusikiliza matatizo ya security yenye iko huku. Tulikuja na une importante délégation composée par les membres du comité provincial ya sécurité.
Unaposikia comité provincial ya sécurité ni pratiquement service kubwa kubwa za province. Kunakuwa ANR, kunakuwa DGM, kunakuwa armée, kunakuwa police, kunakuwa ministère ya intérieur, yaani province na viongozi wote wa décideur wako hapa. Pamoja na hiyo, tunamshukuru pia président wa assemblée provinciale Mheshimiwa Kabeza ambaye alituma naye forte délégation kusema ya kwamba assemblée provinciale haiwezi bakia nyuma. Kwa hiyo alituma vice président makamu wake ambaye tuko naye hapa kwa jina la Honorable Baliana. Donc bureau iko représenté hapa. Na sasa tulifika aussitôt arrivé, tuliweza kufanya kikao réunion ya conseil provincial ya sécurité élargi ku comité local ya sécurité. Kwa mara ya kwanza mwa hiyo kikao tuliweza kushirikisha ndugu zetu wa VDP Wazalendo, tuliweza kushirikisha pia macouches mbalimbali, makanisa, ba chef de village, ba chef de quartier, bref, en tout cas notabilité yote ilikuwa mwele réunion. Ile réunion tuliweza kuiprésider, ilitukamata karibia masaa 2, ambapo tulifanya contour ya question après état des lieux ya maire de la ville pamoja na administrateur wa territoire ya Fizi. Tuliweza kwa pamoja na kwa jumla, na hiyo ndio jambo la muhimu, kukubaliana mambo matatu ndio tulikubaliana mwa hiyo réunion yenye tulifanya jana. Jambo la kwanza ambalo watu wote walikubaliana ni kusema kuanzia leo tunakataza na kusupprimer macachots parallèles. Macachots parallèles zenye zilinatiliwa na ndugu wetu wa VDP Wazalendo. Zile macachots imeonekana zinasumbua raia na zinataka kuonesha kama kwa serikali mbili. Serikali ni moja na rais ni umoja, ni Rais Felix Tshisekedi Tshilombo. Tumeona kwa mara ya kwanza tumekuja hata na délégation ya coordination ya Wazalendo. Ndugu Dalton tumekuja naye ambaye alikuwa anawakilisha coordo opérationnel Wazalendo ndugu William Yakutumba, na tuliweza kusema à part ile suppression ya macachots yote de la part ya Wazalendo, tulikubaliana pia kumettre fin kwa ile wanaita administration parallèle. Kuko watu wako unajiita ministre de la justice, kuko watu wako unajiita hapa aseme mie nakuwa procureur, mwingine nakuwa ANR, nakuwa nini. Hakuna administration mbili. Bazalendo ni réserve ya armée, réserve ya armée, wanatumika na jeshi na wako watiifu kwa serikali ya Rais Felix Tshisekedi. Hakuna hata mzalendo mwa mwenye haiko nyuma ya mzalendo mkubwa Rais Felix Tshisekedi. Tulisema administration parallèle nayo iishi. Na ya tatu, tumeunga mkono appel ya washefu coutumier wote wa territoire ya Fizi ambao walikutana naka wakasema ya kwamba wanaomba mabarrières payantes, mabarrières zimezidi mingi sana, wazipunguze. Kuna mabarrières moja ambazo zina manufaa juu ya security, lakini za mingi zinakuwa ni za kupora mali ya raia. Tumeomba ya kwamba ziishi. Mutaniuliza nini munafanya kusudi hiyo mipango waitekeleze? Conseil provincial ya sécurité élargi ku comité local ya sécurité na wamembre wote walikuwa pale, tulikubaliana kumettre en place une commission. Ndio maana tulisema hatutaenda mbio, tuone kama vile vile tulisema viko natekelezwa na ile commission yenye ko chargée na kuexécuter vile vitu le temps que tuko hapa mu ville ya Baraka, kama gisi liwali alitutuma, tumetia maire de la ville, tumetia bazalendo akiwemo Dalton, tumetia armée, tumekuya na 33e région militaire iko hapa, tumetia pia services za ANR, Huko karibia watu sita saba wenye wako mwele commission, kuanzia leo wako chargé kwenda naona wazalendo na maréunion kunafanyika na kuambia wasupprimer ile macachots. Tunaambia raia yetu wasikuwe na servir de béquille, nao wajue ya kwamba hakuna kuenda tu hivi unakuwa sako ndo wanakufunga mcachot. Julisha viongozi, julisha pia wakuu wa VDP wa RAD ya wazalendo juu tudécourager, kwa sababu hapa wametia brigade yenye tadécourager hivyo juu kuna kwa watu ambao wako natachafua jina ya wazalendo, wanaweza jifanzia kitu asili mzalendo, wakati kule sisi na wazalendo tuko naongea lugha moja. Hiyo ndio kiini ya sisi kuwa hapa, na ninayo furaha kuona ya kwamba à l'unanimité wa membres wote ambao local élargi kuba notable tulikubali.
Nakwambia ni hatari wa kizazi kipya. Ilikuwa ni miaka mingi hatuyui wapi kwenye tutakuwa napata habari za kweli. Yaani misao ya boke boke, misao ya bene bene. Ila misao hii ungwa nitenda yes. Tena misao yenye manake habari zenye ziko live. Huko nasikia na unaona. Nakwambia we mwenyewe unahangaikaka kutafuta habari za kunyumba. Uvira, Fizi, Makobola, Baraka, Swima, Ule, Mboko, nafasi zote zenye unajua. Usihangaike tena kuangalia TV zingine zenye hazina habari za ukweli. Fata sasa AC Company TV, chaguo la wengi, manake sabu esobolchi abatumanga. Kila mtu ale mwilelela apate msao wangeni. Habari yenye iko kweli. Angalia ku AC Company TV. Chaguo la wengi, utapata habari yenye ngali vierge, habari yenye iko sawa. Hata mimi wa kizazi kipya niko naingia pale kwa ku ai nebolole. Usisahau kusubscribe hii channel juu uwe napata kila mara habari zenye ziko mzuri. Na director wenu mkali uno mwana na bwenge ono Abema Charles, nakwambia nakuletea kila mara bya mbesi no usanga meshi na baete ya lunusuku taile ya lunusuku na habari zenye ziko sire, zenye ziko ukweli. AC Company TV, chaguo la wengi, ibolingo.